A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah sayyidu man anzara wa bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa amilna bifadlika al-amim. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia nachukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wangu kina Sheikh Ali Mzee na wengineo ambao wamenipa fursa hii ya kuzungumza nanyi kwa muda huu. Yale yote yaliyozungumzwa tangu tumekuwepo hapa, kuanzia khutba ya Juma, mawaidha ya mgeni wetu rasmi Waziri Kiongozi wa Zanzibar, hadi hivi sasa, yote yana malengo moja tu, ni kuujenga Uislamu, kuwajenga Waislamu kiimani, kiuchumi na kimaendeleo. Na mimi inshallah nitajaribu kwenda mule mule walikopita wenzangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Bakara aya 218 anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Sadaqallahu alazim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu wazima wazima, fuateni taratibu za Kiislamu, fuateni mila na desturi za Kiislamu, fuateni sheria za Kiislamu, fuateni mwenendo ambao alituachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko ndio kufanikiwa. Ukitaka wewe ujitambue kama wewe ni Muislamu, ukitaka kujua wewe ni kiasi gani umejijengea katika Uislamu, ujipime mwenyewe. Ndugu yangu Amiri Almasi alikuwa anazungumza punde tu hapa, kama sisi tuliotoka sehemu mbalimbali tumetoa nauli nyingi, tumeacha vitanda vyetu vizuri, tumeacha wake zetu wazuri, tumeacha biashara zetu. Wale ambao wanafanya shughuli katika serikali wameacha shughuli zao. Wote wamekuja hapa kwa lengo hili moja tu, Kwa lengo la kupata ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hicho ndio kitu kikubwa mno. Binadamu anapokufa, anapotiwa katika mwanandani pale, humsikia msemaji husema sana maneno yafuatayo: ya ayuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi, hakutaja mtu hapa, Athmani wala Omar wala Ali. Anasema ewe nafsi uliokinika, ulioridhika, uliopata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulioacha makatazo yake, rejea leo kwa Mola wako. Mola akusubiri wewe, na pepo ni mali yako. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Ndugu watukufu wa Islamu, kule kuzuia nafsi yako na vishawishi vilivyojaa katika ulimwengu wa sasa, kule kuizuia nafsi yako na matamanio yaliyozagaa si jambo dogo, si jambo jepesi. Maana hivi sasa hawa kina dada zetu wengine wanajitahidi kadri inavyowezekana kukaa uchi, kadri inavyowezekana, ili akushawishi wewe ufanye zinaa. Hizi vyombo vingine vya habari navyo si vyote, matangazo yake ni kutangaza pombe kila. Hali kadhalika imeingia mchezo mpya sasa hivi wa SMS, kila mmoja na mtandao, jishindie gari Mark II imewekwa pale ili ucheze kamari. Hizi vyote ni vishawishi vinataka wewe utoke katika Uislamu wako. Mwenyezi Mungu anatuambia idkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Msimfuate shaitani, shaitani ni adui yenu mkubwa. Amiri alizungumza hapa, kuna meji. Neema kama hii haipatikani hivi hivi. Hapa kuna wanazuoni, kuna mawalii, kuna mashehe, kuna watu wenye daraja mbalimbali, hatujui sisi daraja yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikoje. Wewe huwezi kujua, you will never know. Wewe huwezi kujua katu, ni Mwenyezi Mungu tu pekee anajua habari hizi. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu ameshasema, je, wanalingana watu wanaojua na wasiojua? Ndugu zanguni, muda si wa kuchezea. Kila dakika yako moja ikitoka katika maisha yako imekwenda, hairudi tena. It will never come back. Ndio imekwenda hivyo. Kama Mwenyezi Mungu alikujalia umri wako miaka 70, basi haitapinduka hiyo 70. Mungu ndiye ajuaye. Lakini je, umri ule umeutumiaje? Ni swali la kujiuliza mwenyewe.
Tukiacha ule umri wa utoto na ule ujana, huu umri ambao tayari umekomaa, unajua nini mbaya nini nzuri, umeutumiaje? Ndugu watukufu wa Islam, kila siku tunazungumza kwenye khutba ya Juma, kwenye hadhara kama hizi tunakumbushana tu. Twende katika Surati Nur aya 55. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat. Mwenyezi Mungu amewaahidi wale ambao waliamini wakatenda mema. Ahadi yake ya kwanza, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablikum, tawafanyeni makhalifa juu ardhi hii kama alifanya kabla yenu, tawafanyeni watawala. Leo Waislamu tumekuwa wanyonge ulimwenguni kwa sababu gani? Wakati Mwenyezi Mungu anatoa ahadi katika Surat Nur aya 55, ni kwa sababu bado hatujakuwa na msimamo katika imani yetu, bado hatujawa na msimamo katika matendo yetu, pia hatujawa na msimamo. Ni kiroja kwa mtu atumie nauli yote ile aje paka hapa alafu anazunguka mitaani, ni kiroja, badala ya kuwasikiliza haya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza, anasema kun aliman au kun mutaalliman au kun mustamian au kun muhibba. Jitahidi kuwa mwanazuoni au uwe mwanafunzi au uwe msikilizaji basi angalau, kwa sababu kule kusikiliza kwenyewe peke yake inakuletea faida kubwa mno. Au upende wanazuoni. Leo mwanazuoni anasimama katika foleni ya kwenda haja ndogo, wewe unatangulia haraka haraka, unaheshima kweli wewe? Na unafahamu huyu shekhe, mpishe kwanza yeye aende, ndio adabu. Mwanazuoni anaingia na mzigo, hakuna kumpokea, ndio heshima hiyo? Watu wametoka mbali jana kufika hapa kituo chetu hapa, vijana wamesimama anaangalia kama vile si vikaragosi vile. Mwanazuoni anataka apendwe. Wenzetu hawa juzi katika madhehebu ya Koja Shia kumpokea yule kiongozi wao Aga Khan, gharama kubwa wamefanya, na kakaa dakika 15 tu, only 15 minutes, dakika 15. Barabara yote kutoka Jamatini mpaka barabara kuu ya umoja yani ya United Nations Road ilifungwa na mataa na mapambo kumpokea mheshimiwa huyo. Leo unashinda hata kupokea kifurushi cha shehe. Ndio mapenzi hayo. Hatuwezi kuwa makhalifa katika aina hiyo hata siku moja. Sisi wakati tunasoma Tunaning'ania, tunagombania viatu vya shekhe. Kila mmoja anataka agombanie. Shekhe akinywa maji ananyang'anywa ile glasi, kila mmoja apate maji yake anywe na yeye, kupata baraka ya shekhe. Leo shekhe paka anamaliza glasi nzima, hakuna kumnyang'anya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yako wapi yale mapenzi tena? Uko wapi ule utamaduni wetu? Uko wapi msimamo wetu? Ndio maana Sheikh Amiri Almasi alisema hapa, tubadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hatawabadili watu hawa mpaka wao wakubali kubadilika. Tena hapa ametia tashdidat, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu. Ili tuingie katika idkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Kwanza lazima tuwe na msimamo, kisha lazima tuwe na upendo miongoni mwetu, kisha lazima tuwe na fikra ya maendeleo. Ahadi ya pili Mwenyezi Mungu anatoa katika Surat An-Nur, wala yumakkinannahum dinahum alladhi tadhalahum, na atasimamisheni dini yenu, na ndani ya dini hii kuna radhi zangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na dini ya Kiislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Hakuna dini nyingine inakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni Uislamu tu. Dini ziko nyingi tu. Hata kumchukua ng'ombe ukamweka hapa kama Mungu wako ukamwabudia, tayari dini. Au ukachukua hata majani tu ukayachoma choma pale, moto ule ukawa dini yako. Lakini dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Ni sisi wenyewe tunajidharau tu, ni sisi wenyewe tunajizalilisha. Lakini nasema wallahi billahi wa tallahi, tukichukulia khutba ya Amiri Lulu na usia aliyotoa Mheshimiwa Waziri Kiongozi, yatosha kabisa tukatoka katika giza tukaingia katika mwangaza, kwa sababu dini tunayo, cha kujivunia tunacho. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotupenda sisi, katuletea kiongozi mpendwa wetu Mtume Muhammad, kiongozi mwenye msimamo, mwenye istikamu. Anamweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an tukufu, lakad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Nimemleta bwana huyu miongoni mwenu nyinyi. Nini kazi yake? Ni kuwatengeneza nyinyi, kuwasafisha, kuwatoa katika mazingira mabovu, kuwaweka katika mazingira mazuri, kuwatoa katika udhalili. Ni watu wenye kuheshimika sisi, pamoja na makanzu yetu na kofia zetu, hatujui tunapopanda daladala hata paka makondakta wanatuogopa.
Hatujui. Labda wewe ukae pale kwenye daladala useme maneno ovyo, umejizalisha mwenyewe, lakini wewe una heshima kubwa ya jamii. Muislamu sio mtu wa kuchezea chezewa, kwa sababu Muislamu anapovaa kanzu kisha vaa sanda yake tayari. Ile kanzu yako nyeupe ni sanda yako, natembea naye wewe 24 hours. Sio mtu wa kuchezewa wewe. Wanajiuliza wenyewe hawa wanapokaa katika vikao vyao, wanajiuliza hivi, huyu mtu masaa 24 anatembea sana, anajiamini nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ahadi ya tatu, wala yubaddilannahum min ba'di khawfin amnan. Asema Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha yeye, atatoeni hofu na ataleta amani katika nyoyo zenu. Ni kwa sababu wewe kadri utakavyojiweka wewe na utakavyokujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo utakavyojijengia mazingira yako. Pale katika mwanandani pale unapoingia, hakuna kitakachokusaidia wewe ila amali zako wewe tu. Ukijitengenezea vizuri, basi inshallah utapokelewa vizuri. Ukijitengenezea vibaya, basi utajua wewe mwenyewe. Sasa kwa lugha ya vijana siku hizi wanasema utajiju. Kadri utakavyojifanyia wewe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuambia sisi tukae katika ufukara na katika unyonge. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Twende katika Qur'ani, Suratul Qasas aya 77. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuteni katika yale yaliyokupeni mpate makazi mema akhira. Mwenyezi Mungu ametujalia neema, ametupa afya, ametupa uzima, kisha akatujalia akatupa dini iliyokuwa haki, dini iliyokuwa nzuri, dini yenye mwelekeo, akatupa kiongozi mzuri, hajawahi kutokea, hatatokea. Not today, not tomorrow, hatatokea. Ndio kafunga mahesabu huyo. Hata makadiani wamemleta kiongozi wao, wanamjua wao, lakini hakuna kitu kama hicho. Hakuna kiongozi baada ya Mtume Muhammad. Akatujalia, akatuletea Qur'an tukufu. Law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hii ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Leo sisi tunaweka kwenye shelf pale mpaka Ramadhani ikifika ndo unaipangusa pangusa unaisoma. Mwaka mzima huna habari nayo. Mwaka mzima mpaka Ramadhani ndio iguse Qur'an.
Wakati ile ndio dira, ndio katiba ya Waislamu, na hakuna kitu kilichobakisha ndani ya Qur'an. Mpaka biashara imetangazwa hapa, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, ni kuonyesheni biashara ambayo itakuepusha na moto Mwenyezi Mungu? Imetangazwa. Turudi katika Suratul Qasas aya 77, wala tansa nasibaka minad dunya, msisahau sehemu yenu ya duniani. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, don't forget your participation in this world, kwa sababu Muislamu ana haki ya kula kizuri, ya kuvaa vizuri, ya kulala mahala pazuri, ya kuwa na mke mzuri, ya kuwa na nyumba nzuri. Ni haki yake ya msingi, sio jambo la kuomba. Yaani sisi tumezoea kila kitu naomba, naomba. Unaomba nini wewe? Wewe vipi? Kila wakati naomba, unaomba, unaomba nini? Naomba shilingi 100 nipande daladala, wakati hela mfukoni anayo. Huni hata aibu? Ukimwona kavaa mtu kofia, naomba kofia yako. Wewe kwa nini hunui chako? Huna pesa wewe? Wewe vipi? Wala tansa nasibaka min ad-dunya, ni haki ya msingi ya Muislamu kuwa na elimu. Ni haki ya msingi ya Muislamu kuwa na uchumi. Waliobahatika walichimba hapa madini katika Tanzanite kabla hawajaingia hawa, wamefanyia kazi gani? Wamelewa mipombe tu, ndio kulil haqa walau kana murra. Wamelewa pombe wakaparamiana paramiana kama mibuzi, ndio alichofanya. Huu ndio ukweli. Ndio maana Amiri amesema wamekosa dunia, wamekosa na akhera. Sasa tunawaambia vijana waliobaki hawa wanachipuka chipuka hawa, amkeni. Sasa mimi haki zenu zinapotea, na anawaagiza viongozi wa Mererani waweke ofisi ya vijana, wawakusanye, watengeneze NGO, waweke pamoja, waelimishe hawa wanapoteza haki zao za msingi. Hawako duniani, hawako akhera. Hasara iliyoje! Leo anatoka mtu huku kaburu anakuja kuchimba madini hapa nchini mwetu, anachuma mipesa mamilioni na mamilioni, anaondoka nayo. Sisi baki tunaangalia tu na macho zako za tungule. Huna la kufanya kwa sababu umelala. Tuamke. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, tuwafanyeni mema watu kama tunajifanyia sisi wenyewe mema, kama Mwenyezi Mungu atufanyia sisi wema wake. Wala tabghi fasada fil ardi, msifanye ufisadi juu ya ardhi hii. Uislamu unajua anataka watu wapendane. Mimi ilikuwa siku ya mwisho nazungumza na Sheikh Zuberi, safari vipi? Nikasema sijui, japanga. Mara nikikutana na Amiri Kombo akasema, Sheikh Zakaria, chukua tiketi yangu nenda. Angalia mapenzi hayo. Wewe utakwenda vipi? Anasema usijali, mimi nitakuwa hapo kwenye basi hilo na nitafika tu. Angalia imani hiyo, angalia ni upendo. Nilikuwa Lushoto pale, kuna gari zangu za jamaa zangu za Wahindi walikuwa huko pale, nikakosa lift. Akatokea dareshi moja akasema, panda gari, mimi nitasimama, wewe utakaa.
Haya ni mapenzi ya Waislamu.